Lakini naamini tutaweza kufanya mambo mazuri leo. Ni kufundishana, si kupiga makelele. Hatuko hapa kupiga mashetani. Leo nataka kueleze ni kitu gani ambacho kimepita kwako, ambacho kimefanya ukae jinsi ulivyo. Kuna ndoa ulipewa na Mungu, kuna ndoa ulijipatia, vitu vingi. So mambo mengi yanatendeka. Ndoa ni maamuzi, kitu unaamua ndio inakuwa, na wengine unakuwa forced kuamua, kwa sababu uko na urafiki, ajikuta uko na mimba, inabidi ufanye maamuzi ya haraka ama ya kulazimishwa. Hata wengine wakashukuliwa, wakapelekwa, wakaambiwa utatuletea hasara hapa, enda kwa huyo mtu wako. Hii mambo mengi yatendeka. Na nimeona wengine ni wageni hawajatusalimia hapa. Naona kama huyu hajatusalimia, huyu na yule. Kuna wageni bado hawajatusalimia. Ungewapatia microphone kwanza watusalimie tuweze kuendelea kabisa. Kuna dada huyu ako hapo na yule, waweze kutusalimia kwanza. Wapatie microphones. Huyo huyo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Kamau. Mimi si mgeni, nimekuwa nikikuja from January. Bwana wabariki.
Amen. Kuna mwingine nyuma huko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Skola, mimi huwa ni mshirika wa kanisa.
Mshirika wa kanisa hapa.
Eh, huwa nakuja huku.
Toka lini? Hey. Haya, karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze basi katika hii couple seminar hii, tunaanza na kitu tunaitwa Foundations on Marriage. Msingi wa ndoa. Tunaanza na foundations of your marriage. Msingi wa ndoa yako. Kila kitu kinaanza na msingi. Ile msingi ulianza nayo, hiyo ilikuwa ya Mungu ama ilikuwa ya mila ama ya kibinadamu, inategemea msingi ulioanza nayo, na hiyo msingi bado ndio uko nayo ama ulibadilisha misingi mingine. Maana kuna watu walikuwa Catholic, baada ya kupata msingi wa ukweli wakatoka Catholic wakaingia katika injili ya haki. Haya, kuna watu walikuwa katika mila zao na desturi zao. Je, walipotoka katika mambo hiyo, umeingia katika mambo ya Mungu, na ile ulitenganishwaje nayo? Maana kitu hujatenganishwa nacho bado unakuwa nacho. Inabidi kitovu kizaliwa lazima kikatwe. Kishakatwa ndio unatenganishwa. Sasa kama ile misingi ulianza nayo haujatenganishwa, ama misingi ilianza na wazazi wako, kama hiyo misingi haujatenganishwa nayo, neno la Mungu limesema mtalipwa hata kizazi cha tatu mpaka cha nne yale mambo ambayo hayajashughulikiwa ikaondolewa kwa wazazi wenu. Hiyo ni Mungu amesema. Mambo yalitana na wazazi yatakuja kwenu, na msipoyaondoa mkatenganishwa nayo, na nyinyi yataingia kwa ndoa zenu, yatawatesa. Rudi sasa katika misingi ya ndoa. Msitwende katika Genesis chapter 2 verse 15 to 17. Nataka msome.
Nasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen. Tunaongea kuhusu habari ya msingi. Hapa ni mtu, sio watu. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu. Hajasema kawatoa watu. Tunaongea hapa ni msingi, tunaanza pale ilikuwa one person with God. Hapa ni mtu mmoja na Mungu. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu. Ndipo akafanya namna gani? Akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu. Unaona, huyo mtu sio watu. Hivyo mambo inaanza na wewe. Ndio ndugu anaanza kuamua, mimi hapana, hii hali nimekaa naye nimeona haitaendelea sana, wacha nikatafute pengine mtu wa kuishi naye. Hivyo ndugu ndiye anaanza. Na kama ni dada ulianza, utakuwa na shida. Unaona? Kama dada ndio ulianza kutafuta huyo ndugu, wapenda utakuwa na shida. Manake sasa hapa lazima Mungu akaanza na Adamu. Akamsema huyo mtu si vyema, akamchukua kwanza akamweka peke yake. Hivyo ilianza na mtu. Twende sasa watu wawili. Genesis chapter 2 verse 18 25.
Nasema, Bwana Mungu akasema, Si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Hapana, huyu kijana hataki kuwa hapa. Hapana, nimwanzia pastor pekee anapaswa kuwa hapa, si huyu. Huyu hapana, yeye aende shughuli leo. Leo hatutaki vijana. Leo Pastor Mwanzia, sababu yeye ni pastor atakuja kufundisha mambo haya, afadhali akae. Wacha kijana pale, kijana aende shughuli leo. Haiko ya vijana. Tabitha alitangaza vizuri sana. Nimesikia sauti nikaona ile kijana hii. Bwana, vijana waenda kunywa chai huko. Kasherehekea leo ni sherehe yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, pastor wanaruhusiwa, maana kesho yake ataenda kufundisha semina hiyo, na lazima awe na mafundisho hivyo, hata kama ni kijana lakini ataweza kufundisha mambo kama haya. Tumesema Genesis chapter 2 from verse 18 to 25.
Maandiko yanasema 18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni wa kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Amen. Tunaongea hapa, tunaongea sasa watu wawili, watu wawili na Mungu. Hapa tulikuwa na mtu mmoja na Mungu. Adamu akaambiwa hapa pametokea watu wawili. Si vyema wapendwa, umekuwa ukiishi peke yako mpaka wakati ule sasa ukaja kupata mwenzako. Maisha yako ilikuwa kuna njia ulikuwa unaishi nayo. Pengine unaweza kula pale nje uje ulale ufanye mambo yote, lakini sasa ukapata mtu mwingine ukaleta hapo. Sio urafiki peke yake. Huyu mtu ni uamuzi umefanya, na kwa sababu wengine wanafanya uamuzi kiholela, ndipo sababu ndoa zilivunjika, ndoa zikaharibika, kwa sababu maamuzi aliyofanya hakufanya kwa moyo wake, kwa kumaanisha. Ndiposa Mungu anasema hapa, akasema si vizuri huyu mwanaume aendelee kukaa peke yake, nitamfanyia mtu wa kufanana naye. Sasa hapo mtu wa kufanana na wewe. Sijui huyo mtu mko naye kama mnafaa, hatuongei sura, tabia na mienendo na shughuli unaifanya, kama yeye anaweza kuifanya. Wajua watu wengi tumeenda katika wrong choice ambayo tulijifanyia. Watu hawakuweza kuelewa jinsi ya kuchagua mtu. Hapa Mungu anasema alimfanyia mtu wa kufanana na yeye, tena msaidizi wa kuja kusaidia chenye unafanya. Hivyo hapo kama uko na biashara, huyu anakuja kusaidia kufanya hiyo biashara. Kama ni mtumishi, anakuja kusaidia kufanya hiyo kazi ya utumishi. Tunaongea vitu ambayo anasema nilikufanyia msaidizi, mtu wa kukusaidia. Chenye unafanya anakusaidia. Kama sasa wewe pengine ndugu ako kazi mbali, unakuta dada ndiye anajenga nyumba nyumbani, ndiye anaweka mbuzi, anafuga vitu vyote, anamsaidia kwa pande mambo ya nyumbani. Ndiposa akasema nimekufanyia mtu msaidizi wa kufanana na wewe. Sasa kugeuza huyo mtu, unakuwa umeona mtu wa kabila nyingine, ama hata kama si kabila, naweza kuwa nyinyi yote ni kabila moja, lakini nakuta ile mbari ya kwao, mahali alizaliwa na kwenu ni tofauti. Sasa hivi alilelewa na wewe ni tofauti. Kuja kuleta hivi vitu kwa pamoja. Pengine wale walikuwa wa mila, hawa walikuwa wa uganga, hawa walikuwa wa ushirikina, na wewe ukakuja pale, vita vinaanza kwako. Maana yake anataka sasa uweko mpaka waanza kufanana huyu mtu ambaye mko naye. Wapenda kuunganishwa sasa, kama watu walikuwa wa uganga, ili ufanane na yeye. Maana sasa nimekufanyia mtu wa kufanana na wewe, nimekufanyia mtumishi wa kufanana na wewe.
Tunaongea habari za msingi. Tumeanza mara ya kwanza pale ilikuwa ni Adamu na Mungu. Hapa imekuwa Adamu na Hawa na Mungu. Ndio Bwana akapata kuwatokea. Sasa kuna kitu amesema pale alichounganisha Mungu. Ilikuwa verse ngapi? Verse 24.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Unasikia? Nani amesema ataacha? Hebu rudia tena 24. Ndio maana
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Sasa hapo ndio kuna shida. Kama ndugu ashaachana na baba yake na mama yake, dada uko kwa shida. Kama kila kitu ndugu anakontrolia na wazazi wake, kila akifanya wazazi ndio wanasema, tumesema hiyo, achana na huyo mwanamke, tumesema si kitu umeoa hicho. Biblia ndio imesema hapa, mwanamume ataachana na baba yake na mama yake, ndiye ataungana na mke wake, ndio atakuwa mwili mmoja. Wapendwa, kama mume wako hajaachana na mambo ya kwao, wapendwa, uko kwenye shida. Instruction anatoa kwao, kila akiambiwa ni kwao. Wapendwa, utateseka kwa hiyo ndoa, maana hajasikia maandiko haya. Angesikia na neno basi Mungu angewaangalia, lakini kwa sababu anasikia haya, ataacha wazazi wake mwanaume aungane na mke wake, ndio sasa kuishi pamoja. Ndio sasa waanze kutengeneza maisha yao, waanze kupanga tutakaa namna gani. Oh, wazazi wamesema hivi. Ah, si wazazi wamesema na neno limesema hapa, Mungu tujalie pesa tukanunue mahali petu. Hivyo wapendwa, mnanua mambo kama haya. Ingine tutakuja baadaye, maana kuna dada anaweza kuta pia kuna property zake, ndugu ana sasa dada anaweza kuambia basi uuze hii property na tufanye hivi na hivi. Wapendwa, kuchukua akili za haraka utajikuta umepotea. Kesho ukute vitu vingine vimetendeka. Hiyo tutasema maana yake nimeona kuna nyingine ambayo iko hapa. Wapendwa, mtu anakuoa na uko na property zako, wengine wako na maploti, wengine wako na mashamba zao, wengine wako na mifugo yao. Alafu yule mwanaume anakuambia uza hizi vitu tufanye hii na hii na hii na hii. Mwingine ndiye alifanya hivyo, kweli akauza vyote na zikaenda. Mpaka sasa hana kitu. Alikuja kufunguliwa kazi ya kuuza masukuma. Na mtu alikuwa na plot ikiwa na watu na wakauza kila kitu. Wakaambia tuanze biashara ya kuuza magari. Wakanunua vitu vyote, kwa akaanza biashara ya kuuza magari. Lakini kwa kitambo kidogo hali zikaanza kubadilika. Ikarudi zero kwa ile kanisa mahali waliingia. Tunaongea vitu hapa ambao Mungu alianza na nyinyi. Anasema kama hutaachana na wazazi wako, wapenda ukiwa ndugu ungane na mke wako. Mke atapigwa vita na watu wa kwenu. Wanasema hapana, wewe unaanza kusikia mke wako, usikii mama yako, usikii fulani, ufanye hivi na hivi. Biblia nimesema hapa, walikuwa wawili, walikuwa mmoja na Mungu, wawili na Mungu. Sasa kuna mtu watatu aliingia, huyu ndio mbaya. Kama mlimruhusu akaingia kwenu, tumesema mara ya kwanza Adamu na Mungu, Adamu na Eva na Mungu. Sasa kuna mtu mwingine ameonekana watatu, taka tumuone hapa Genesis chapter 3 from verse 2 to 4.
Yanasema mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Amen. Mtu wa tatu akaingia wa uharibifu, ndio huyo ameingia, akasema eti Mungu amesema. Pale Mungu akawekwa kando, akaingiza, wakamtoa Adamu na Eva, wakamtoa Mungu akaingiza huyo jamaa. Sasa huyo alipoingia akamwambia eti ni Mungu alisema. Wapendwa, kama mumeingiza mtu wa tatu katika ndoa yenu, maana ndoa ni ya watu wawili, kama kuna mtu wa tatu ameingia, huyo ni wa uharibifu. Ukisikiliza mashauri yake uyalete kwako, wapendwa, atakuharibia. Mtu wa tatu anatakana awe ni Mungu anayewasaidia, maana yeye ndiye mediator. Ndiye Yesu anasema alipokuja akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Ndiposa Mungu anasema hapa, kama huyu mtu wa tatu mlimruhusu na hajaondolewa, wapendwa, ameharibu ndoa za wengi. Ndoa za wengi zimeharibiwa, imani ikakosekana, upendo ukaisha, kwa sababu jamaa aliingia. Alipoingia akaanza kukosanisha mwanadamu na Mungu. The third person ndio ikaingia hapa. Ndio tena anaendelea hapa katika hiyo Genesis chapter 4 from verse 1 to 8.
Andiko nasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Amen. Tunaongea habari za yule mtu wa tatu aliyekuja kukosanisha kwa Mungu. Ndiye huyu sasa ameingia, ameanza kufata watoto. Unaona, Kaini alipomjua Mungu wake, yale mambo maana hakutubu kwa Mungu, akamjua mke wake, ndiye akafanikiwa akapata mtoto wa kwanza na mtoto wa pili. Ule mtu wa tatu tu akaanza kufata watoto wake. Akasema iko hivi na hivi, mbona fulani amepata kibali, wewe hujapata kibali, na wewe ndio mkubwa, wewe ndio kwa hivi na hivi na hivi. Hiyo roho ikamwingia. Nakwambia kile inaanza na mawazo yako mwenyewe na inakuja kwa moyo. Hiyo roho inamshuhudia, iliyoshuhudia mama yao ambaye alikuwa pale nani? Ni Hawa. Ikamwambia eti ndiye Mungu alisema, ndio imeingia kwa Kaini hapa. Ikamwambia ndugu yako ni mdogo na wewe ndiye mkubwa. Na sasa hivi ndugu yako amepata kibali kikubwa kuliko wewe. Angalia sadaka yako imekubalika mbele za Mungu na zako hazijakubalika. Sasa ukimaliza huyu, zako ndio zitakuwa zinakubalika. Ndio jamaa kaingia uchungu, ndio mara ya kwanza mauti ikaanza. Roho ya mtu, roho ya mwanadamu ikamrudia Mungu. Na hakuumba mwanadamu hivyo, aliumba mwanadamu kama fanya namna gani aishi milele. Kama sema kama vile mbinguni walivyo na sisi tuishi hapa. Tunaongea mtu wa tatu aliyeingia kwa ndoa yako. Akawakosesha amani. Maana mlianza na furaha. Mlianza na vile msema walianza kwa roho, wakamaliza katika mwili. Walianza na upendo, walianza na amani. Kitambo kidogo hali zikaanza kubadilika. Yule mtu wa tatu akaingia katikati yenu. Akachukua amani ya watu, akachukua upendo wa watu, akaleta hasira na chuki, akaleta vita, mpaka wengine wako na alama ambao waligongwa kabisa, alama ziko katika maisha yao kwa wale mambo ambayo wamefanyiwa. Baada ya yule mtu wa tatu kuingia, ndiye alianza kuleta maafa. Ndio tunaongea wewe, maana ndoa ni ya watu wawili, watatu ni Mungu anapaswa kuwasaidia, na kwa sababu huyu alipoingia akaendelea kuharibu, na sio peke yake. Twende hapa, huyu mtu wa tatu tena kaanza kazi zake za kuharibu mpaka wale wanafanya kazi. Enda katika Revelation chapter 12 from verse 13 to 17. Naruka kabisa, maana yake ni moja na hiyo Genesis.
Maandiko yanasema 13, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama moto amfanye kuchukuliwa,
Kama mto, maji kama mto, sio moto.
maji kama mto amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Amen. Tunaongea huyu joka na vita alivyopanga na yule mwanamke, sio mwanaume. Alianza na mwanamke, akapatana na yeye, akaanza kumgeuza, ndiye akaanza kufuata watoto wake. Ndio naletwa hapa, alipojua ya yule joka, alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Tunaongea mambo ambayo yanatendeka katika ndoa. Kumbe huyo mtu alianza wakati wa Adamu. Alipoona sasa amefaulu kwa Kaini kuua ndugu yake, Akaingia sasa kufuata. Kila mtoto akizaliwa anafuata watoto yule mama. Wapenda watoto wanafuatiliwa. Watoto wanakusumbua kwa magonjwa, mpaka wengine wanawawa. Watoto wanateseka. Kumbe sasa anachana na wewe, anafuata sasa kwa watoto. Akasema mpaka akatoa mto, yani ndio majaribu yale ya kila aina, hakikisha ameua huyo mwanamke na huyo mtoto. Lakini anasema hii ardhi ikamsaidia, ikafungua kinywa, ikameza yale majaribu yasimue yule mama na mtoto wake. Hapo inaongea habari ya Kristo. Ndio ilibidi sasa akatolewa Yesu, akakimbizwa mpaka Misri, aende kuhifadhiwa pale. Ndio anasema huyu mtu wa tatu alipoingia, kazi yake ni ya uharibifu. Alikuja kuiba, kuharibu na kuua. Hiyo ni kazi yake. Hivyo mtu yote anaingia na shetani, unahesabiwa pamoja naye. Kazi yake ni kuja kuiba, kuharibu na kuua. Ndiposa Mungu anasema misingi ya ndoa yako mlianza na nani, na nani mlimkaribisha katikati yenu? Nani aliingia? Ni kitu gani kilichoingia? Ni ndugu bado alikuwa na mambo ya kwao, hakujua mambo ya Mungu hapa. Maana anasema utaacha wazazi wako utaungana na huyo. Lakini unakuta leo jioni uko kwenu, unaenda kulala kwenu, kesho umerudi na huko umeolewa. Unapewa mashauri, kesho umerudi hapa. Wapenda hujatolewa katika mambo ya kwenu. Ndiposa mambo haya yote yameleta vita. Sasa unaanza kupewa ushauri na watu wa kwenu. Hapa kuna hivi na hivi. Huyo mtu alikuwa hapa tukaona hivi na hivi, na wewe ndio ulimjua. Wapendwa, usipoanza kuuliza kihekima, mtakosana kwa nyumba na mtafukuzana na mambo ya Mungu haitaonekana kweli. Anasema huyo mwanamke, huyo joka alipoona kwamba ameshindwa, akatupa katika ardhi, akamfuata huyo mwanamke. Naona akasema huyu mwanamke huyu na watoto wake ndio nitaenda kufagilia. Anafanya vita paka wa leo hii. Tunaongea na mtu wa tatu. Wapendwa, kama hamjamtambua mkamuondoa, mulianza na ndoa yenu vizuri kila kitu, na akaanza akapitia magonjwa, akaanza kuwa watoto, akaanza kufanya hivi. Kama hamjamtoa kwa magonjwa, wapendwa, atakuwa nakula pesa yenu yote. Mnapata pesa mwisho wa mwezi zinaingia kwa magonjwa, maana ameshaingia na amekosa kumtambua. Wapendwa, ukikosa kumtambua adui atafanya vituko. Enda hapa kitabu cha Ayubu, Job chapter 1, vile waliweza kumtambua. Wapendwa, kama hujamtambua huyu mtu, and from verse 6.
Sema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeyote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Amen. Wapendwa, imani wakati shetani amepewa ruhusa kuhusu habari ya ndoa yako, angalia yote yaliyo na sasa yako mkononi mwako, nenda uyashughulikie, lakini usiguse nafsi yake. Wapendwa, tunaongea vitu kama hapa, mnaweka mkutano, shetani akaenda katikati. Pale ilikuwa ni nyoka, hapa imetangazwa live. Huyo mtu wa tatu ni shetani, ndiye aliingia kudanganya Hawa mpaka Kaini akaingia, Kaini akaua ndugu yake, na hapo ndiye alianza kuharibu habari za ndoa, uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukaishia pale. Na ndiposa mweza kama wapendwa, huyo hajaondolewa katikati yenu, atawaharibia ndoa, ataondoa uhusiano. Wewe unaona kwa mke ako hivi, mke ako hivi. Na wengine tutaongea baadaye kuhusu dada wa tamaa. Unaona, yeye ameolewa huko, lakini anaona kama mume, ndugu ya mume wake ni tajiri kuliko bwanake. Sasa anaingia hapo mama wa tamaa, kumbe anatamani ndugu ya nani? Ya mume wake. Sasa unakuta wako pamoja hapa, kumbe dada ameshaona anatamani huyo.
Hivyo mnafanya yote, mnaenda, kumbe naye anatafuta njia ya kuzunguka hivi kando. Na ni dada, ni ndugu pamoja, wewe umeoa mke wako ako hapa. Kumbe ameshaona huyu ndugu ako na mali kuliko sisi. Anaanza kutamani vitu ambavyo kuna yule. Wewe siku hizi kwetu hapa tuko na hivi, sijui hapa tuko na hivi. Anaanza kujirusharusha kwa vitu hapo. Dakika mwisho unasikia kumbe kuja kufanya urafiki na ndugu yako. Vitu vya ajabu sana vimeonekana. Unakuta dada mmoja na ndugu wawili. Mpaka unafanya ndugu wanauana kwa ajili ya dada huyo ambaye alikuja kwa boma hiyo. Tunaongea kwa watu ambao walimruhusu shetani akaingia katikati yao. Anasema hapa alienda, wana wa Ayubu walienda kujihudhurisha na shetani akaenda katikati yao. Wapendwa, mmeungana kwa upendo na amani. Shetani anataka atoe huo upendo katikati yenu. Kwa sababu kila kitu lazima kipitie mtihani, kama ndoa ya kusimama ama ndoa ya kuanguka. Kwa hapa katika Malachi I think chapter 4 naongea kuhusu habari ya kusafisha nini hapo? Naam, from verse 1 down. Yanaongea kuhusu habari ya kusafisha ndoa.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia.
Kuna mahali amesema atawasafisha. Kuna mahali amesema atawasafisha kama ninio. Kama mtu asafishaye fedha. Ilikuwa wapi hiyo? Amesema kwamba kuna asafishaye 3 verse 2, soma hiyo.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Amen. Wapendwa, kila kitu lazima kijaribiwe. Kama vile dhahabu jaribiwe na fedha, naye ndoa lazima mpitie mambo kama haya. Wakati imekuja kujaribiwa mambo kama haya, ndio ionekane ndugu kama anakupenda, kama dada anakupenda. Hapo ndio mambo yanaanzia. Vitu vinaanza, pana we kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Mpaka Yesu ilibidi akauliza Petero, kweli Petero unanipenda? Akasema Bwana nakupenda. Akarudi akamuuliza tena, kweli Petero unanipenda wewe? Akasema Bwana unajua nakupenda. Ya tatu Petero alikasirika. Tunaongea wakati mmekuja kujaribiwa ndani ya hiyo ndoa. Maana watu watakuwekelea mambo ambayo hauna, mambo ya kukuudhi, mambo ya kukasirisha. Wakati huyo mtu wa tatu ameingia, anaweza ingia hata mama mkwe, anaweza ingia hata rafiki yako akwambia ndoa haifai, afadhali ungeolewa na fulani. Maana kuna watu wameuzwa kwa sababu ya marafiki zao. Tunaongea kwanza, tulianza kuhusu foundations, misingi ambayo uliingia nayo katika ndoa. Na huyo mtu je, mnafanana naye? Yale mambo unafanya na yeye anafanya, ama kwa kivyake? Instructions zake anatoa wapi? Anatoa kwenu ama anatoa kwa marafiki zake? Maana tumeona watu, dada ameolewa kweli, mambo alionayo, ushauri anatoa kwao. Licha ni mama akomeendelea, ako na watoto wake, ako na vitu zake, lakini ushauri anatoa kwao. Baba amesema, mama amesema, ndugu zangu ndo amesema. Akwambia hii mambo ya kwenu na sio hapa. Anasema hawa ni watu wa kwetu, hao ni damu moja na mimi, naweza kunitenganisha na watu wa kwetu. Basi ukijua hapo huyo mtu wa tatu ameingia ndani ya huyo. Usiporudi kwa magoti ukamwambia Mungu, ulinipatia huyu, toa hiyo roho ambayo imemwingia. Wapendwa, itakuvuruga, vitu vitaisha na mtaachana. Tumeona watu wakiachana wakiwa wazee, kwa sababu ya adui aliingia akashindwa kumtoa. Wazee kabisa wanaitwa mashosho. Ndugu akakaa kivyake na mama akakaa kivyake, kwa mambo ambayo ilionekana. Posa anasema hapa, wakati Bwana amekuja kuwasafisha kama kuwajaribu, hii ndoa yenu iko namna, utaishikilia ama utaachana nayo. Tumeongea hapa kuhusu foundation, misingi ambayo uliingia nayo. Ushauri bado unachukua kwenu ama unachukua kwa marafiki zako, watu mlikuwa nao zamani, bado unachukua ushauri kwao. Maana tunaona kuna wengine tulikuwa na wao, mpaka dada alikuwa na rafiki yake, mpaka ni mama ako na watoto si watatu, mwingine ako na watoto wanne, lakini nakuta dada anaacha kwake, anakuja kulala kwa mwenzake, anaacha mume na watoto, anakuja kulala kwa rafiki yake huko.
Hapa Nairobi sio imani zao, hapa Nairobi tena wa mihuri saba. Tunaongea vitu vinavyotendeka, urafiki ambao watu naye, unaanza familia yako, eti naenda kwa fulani na mnasemezana nao mpaka mtu analala huko, mpaka wanabadilishana nguo. Wamama kabisa. Tunaongea na vitu vinavyotendeka hapa wakati Bwana amekuja kujaribu ndoa na misingi ambayo uliingia. Penda kuna misingi ya shida ambayo ulianza nayo. Ili kuanza kwa shida ndio kuja kupata baadaye. Utafurahia. Lakini kama ulianza na furaha na amani, ikuja kutokea hapa, utafikiria kutoroka na utaachana naye. Maana ukishaenda na hao unajua huyu mtu ni mbaya, huyu anitakia hivi na hivi. Hata kama anajibadilisha, anajibadilisha kwa sababu kitu fulani namfanyia. Lakini kwa kitambo kidogo anakuinda. Waliposhindwa na Samsoni kumuua, walimtafutia mwanamke. Walisema huyu ndiye ataenda kumbembeleza tuweze kujua siri yake ni gani. Hivyo na ikatendeka. Wapendwa, unaweza tumia mtu. Na tumeongea vitu kama hizi, tumeongea habari ya mtu watatu. Mumeishi vizuri sana na mume wako, wakati katoto kamezaliwa ndio mnachukua mfanyakazi, mnakuja huyu unasaidia mama hapa. Down, kuja unasaidia mama hapa, wanafanya hivi, wanafanya hivi na hivi. Kumbe mna katika kusaidiana hapa, ndugu ameona huyu mwanamke, huyu mwenye anasaidia. Wewe sasa ni mgonjwa hata ujiwezi. Unaona? Sasa ameshaona kumbe wako hapa, huyu ndiye anafaa. Serikali inaanza kubadilishwa polepole. Wewe tuende kuchukua mboga, tuende kufanya hivi, tuende kufanya hivi na hivi. Unaacha mfanyakazi anaenda kuchukua mboga pamoja na bwanako. Wapendwa, haiwe hivyo. Yaweza kujipima mambo fulani, unaachilia mambo dakika mwisho unaanza kuregret. Tunaongea kuhusu mtu wa tatu ambaye ameweza kumuingiza. Ameharibu ndoa za watu. Tukajua kabisa ndoa ikaisha, wakaleta mtu akasema hapana, huwezi kunitenganisha na ndugu yangu. Wifi yako anakwambia huwezi kunitenganisha na ndugu yangu. Tunaongea habari ya mtu wa tatu. Nyinyi mlikuwa wawili. Mwenyewe ndio mmeleta huyu mtu hapa. Aje kwa saidi ama sijui ni kusoma, sijui anakuja kusoma sasa mmemleta hapa, awe akisoma eti afanye mambo fulani. Lakini kwa kitambo kidogo huyu mtu amegeuka, anasema hapa niko kwa ndugu yangu. Hapana, kuna vitu mnatendeka hapa niko kwa ndugu yangu, na huyu anasema hapa ni kwangu. Sasa kama ni kwako tuone damu na maji ni gani iko nzito. Wanaanza kukosana hapo, kuja kwambia ndugu, usiposimama imara ndoa itavunjika na huyu mtu umeleta hapa. Afadhali hata umtafutie nyumba pale aishi huko, awe kufanya shughuli zake huko, ili ndoa ikapone. Japo bwana uko na fedha, Mungu anakujalia. Lakini hivi wapendwa, ndoa itavunjwa na huyu mtu umeweka hapa, eti mnamfundisha mnafanya nini? Aliambiwa kabisa, mimi siwezi achana na dadangu. Sasa mimi ndiye nikuacha na dadangu. Yeah, you can go. Dada kweli akakusanya vitu zake pole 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 pole. Akasema basi mimi nimeenda, wewe baki na dadangu. Akasema sawa, you can go. Hivyo ndio ndoa iliishia hivyo. Akabaki dada na nani? Na ndugu yake. Na dada sisa akaacha ndoa yake na kaenda hapa Tasia. Na ikawa hivyo. Tunaongea vinavyofanyika hapa wapendwa, mtu wa tatu ameingia na ukamruhusu. Ndio nilikuwa nafundishwa hapo, kiambia sana shika sana ulicho nacho. Maana usipoelewa kabisa, hapana. Huyu mtu nikuja hata tukosanisha hapa. Tulianza na mke wangu vizuri na tumefikia hapa. Huyu hata tukosanisha. Msipoangalia huyu mtu wa tatu, wapendwa, wanakuja kuharibu chenye mlianzisha. Hapa mwingine anasema eti fulani sasa anaenda kazi, anaenda sio anaenda kujifungua, unaleta fulani sasa mnaweka kwa biashara. Anauza vitu, anajua kwa siku mnapata kitu fulani. Anaanza kupiga simu fulani. Hawa watu wako na pesa. Hawa watu wako hii. Ndio mwingine alifanya mambo kama haya. Akaleta sijui ni sister yake mwingine sijui nani, ndio akawa anauza vitu dukani. Kila kitu yote anajua jioni anakuja pesa ndio hizi. Akaona oh, akasema basi huyu anafanya vizuri, akamwendelea. Dada naye anapiga simu nyumbani. Huyu fulani ako na hii na hii, ako na pesa hivi na hivi na hivi. Mwambie akupatie kitu fulani. Kusema sina, anakuambia shida mimi ndio nauza. Hata jana anapiga picha inayofanya, anamtumia mamake nyumbani. Jana niliuza hii na hii. Na wanasema hivi. Tunaongea habari ya mtu wa tatu ambaye mmemleta na mkampatia majukumu mpaka ndio huyu anauza, anajua biashara zenu, anajua pesa mnapata kiasi gani. Mmeshaji expose nyinyi wenyewe, ameshawaelewa. Akawa anatuma ripoti nyumbani. Hivi dada akosa kufanya pana, unaninyima. Nimeambiwa wewe uko na pesa hii na hii na hii na hii. Dada akaanza ku give in, sasa akaanza kutumana pesa kufanya mambo yote. Dakika mwisho kazi ilisha, kila kitu kamalizika. Tunaongea habari ya mtu wa tatu ambaye amemkaribisha katika biashara zenu, mmemkaribisha kwa ndoa yenu, mmemkaribisha kwa jamii yenu. Msipomwangalia huyo mtu, kazi yake ni kuiba na kuharibu na kuangamiza. Twende sasa katika pale Matthew chapter 18 verse 19 20. Mungu akaanza kutoka kwa mwanadamu.
Maandiko yanasema 19:20 nasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amen. Sasa Mungu akatoka katikati ya watu. Akamwambia sasa, kwa sababu nilikufanyia mtu tukakosana na wewe. Sasa akasema utatafuta. Ndiye amesema verse 18. Amina nawaambia yoyote
Yeyote mtakayofunga duniani.
19.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote.
Kwa jambo kupatana. Unasikia sasa? Mungu akatoka, aliacha kuumbia wanaume wanawake. Hivi usiseme eti huyu ni ubavu wa bavu zangu. Ulimkuta na mbavu zake. Na wewe kuna mbavu zako. Mungu aliacha kuumbia watu. Alitoa ubavu akaumbia huyo. Akasema huyo mwanamke uliyenipatia ndiye amefanya mambo haya. Mungu akatoka akaacha. Na shetani akaingia akaanza kuwashambulia. Sasa hapa anasema sasa wawili wenu mkipatana kwa jambo lolote dunia na muliombe. Wapenda mlipatana lakini hamkuomba. Hamkuomba kwa Mungu awezeshe. Watu wengi mlikutana hivi, tukiona hapa ndoa zenye imefunga harusi hapa sijui ni ngapi, wale wamefunga harusi. Unaona? Hataki tuseme unyoshe mkono. Maana watu wengi mlikutania sijui ni Kithekani sijui ni wapi. Ni aje, ni aje, hata wewe ni aje. Ndo kamu, kamu. Hivyo hivyo kamu kamu hivyo hivyo ikaja kwa sasa hivyo hivyo ikawa umeolewa na ikaendelea hapo. Ni kina Alice ambao tuliofungisha harusi hapo. Unaona? Tunaongea vitu ambavyo vinatendeka hapa. Unaona? Ndiposa akasema sasa wawili wenu mkipatana kwa jambo duniani, jambo lolote na mliombe, mtafanyiwa na Baba. Mahali kuna wawili na mimi nitakuwa katikati yao. Sasa huyu aliye katikati yenu ni Mungu ama ni yule mtu wa tatu? Na kama mtu wa tatu hamjamuondoa, atawatesa na atawaharibia hicho mlichokianzisha. Twende pale Esther. Hapa sasa hii ni ya tofauti. Esther chapter 2 from verse 15 17. Kitabu cha Esther mlango wa pili kuanzia 15.
Andika nasema 15, nasema hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Amen. Hapa wapendwa, nilikuwa ni contest. No, hapa ni contest ya watu hawajasema ni maelfu ngapi. Wasichana wamewekwa warembo, mfalme akajichagulia, kama ile inakuanga South Africa. Unaona? Unakuta mfalme anajichagulia wanawake vile anavyotaka. Hapa ikawekwa, wakapewa vifaa vya utakaso vya kujipakapaka, mawanja, vitu zote, kila kitu yote, vioo vidogo, wakakabidhiwa vitu vyote ili wajitengeneze, ili ati mfalme aweze kuona ni yupi ambaye atakamfaa. Basi sababu ile vituko ulikuwa unafanya na Vashti. Wapenda, kumbe unaweza fanya vituko na Mungu akakuondoe. Wakati huo sheria pengine haikuwa imewekwa. Lakini hapo yeye akafanya vituko, akakataliwa, akapata kuondolewa. Vashti akaondolewa, na ndiposa Esther akakuja kupitia kwa hard contest. Yaani katika watu karibu 2000 ama 3000, huyu Esther peke yake. Wapendwa, vitu vingine unaweza ona kama umefaulu na hujui kesho yako itakuwa namna gani. Esther aliona ameshafaulu kila kitu yote, na akachukuliwa na akatiwa taji ya mfalme. Akaanza kuishi vizuri, lakini anatengwa. Kuna nyumba ya mke wa mfalme na mfalme anaishi mahali pake. Kitambo kidogo ripoti zikaanza. Kuna nyumba imeandikwa Wayahudi wote wakawawe, na mmoja ni Esther. Akaambiwa wakiondolea hata wewe hutapona. Kwa sababu hawa Wayahudi wamekujaje kuchukua nafasi yetu.
Mpaka mwanamke anakuja kuchukuliwa na kuwa mfalme, na sisi watu wetu hakuna hata mmoja amechukuliwa. Roho ya wivu ikaingia, wale wakaunda njama, lazima watu waondolewe Wayahudi wote, ndiposa sasa Vashti arudi kwa nafasi yake yenye ilikuwa ifanya namna gani, yenye alikuwa nayo. Tunaongea na dada ama na ndugu, sijui ni mke alifariki.